Ni agizo la President JPM kwamba wahariri wahakikishe kwenye vipindi vyao basi wanatoa elimu kuhusiana na corona. Ayo TV pamoja na millardayo.com tunakuletea njia sita za kujikinga na virusi vya corona eneo la kazi. Hadi kufikia Machi 12, 2020, jumla ya visa vya corona vilivyoripotiwa duniani kote ni zaidi ya 129,000, ambapo vifo ni 4749 na watu waliopona wakiwa ni zaidi ya 68,667. Virusi hivi vimezidi kusambaa kwa kasi duniani kutokana na urahisi wake wa kuenea, ambapo mtu aliyeathirika anaweza kumwambukiza mwenzake kwa akikohoa au kupumua na kurusha matone ya mate ambayo yanakuwa na virusi hivyo. Katika maeneo ya kazi, mate hayo yakidondoka kwenye meza, laptop, tablets na ukiyagusa kwa mikono na kisha ukagusa uso wako, yani macho, pua na mdomo, maambukizi yanaenea zaidi. Kutokana na hatari hiyo, hizi ni njia sita rahisi za kujikinga na virusi hivyo. Njia ya kwanza, safisha eneo la kazi. Safisha vifaa vyako vya kazi kama vile meza, laptops, viti kwa kutumia dawa maalum za kuua vijidudu. Pia safisha vitu vingine unavyovishika mara kwa mara kama vile simu, mouse ili kuhakikisha unadhibiti maambukizi. Njia ya pili, weka visafishia mikono kila mahala. Hakikisha kuwa unaweka sanitizers za kusafisha mikono kwa ajili ya kuua vijidudu kila mahala katika maeneo ya kazi ili kuhakikisha kuwa mikono inakuwa salama kila wakati. Njia ya tatu, safisha mikono yako mara kwa mara. Hii isiwe kwako tu, bali pia himiza wafanyakazi wenzako kufanya hivyo, kwani mikono yako peke yake ikiwa safi na wengine ikawa michafu, bado utakuwa kwenye hatari kubwa ya kuweza kupata maambukizo. Namba 4, kaa mbali na waathirika. Shirika la Afya Duniani WHO linashauri kukaa mbali na angalau mita 1 kutoka kwa mtu anayekohoa ili kuepuka kurushiwa matone ya mate ambayo hubeba vijidudu. Na katika nafasi ya 5, fanyia kazi nyumbani unapohisi unaumwa. Shirika la Afya Duniani WHO linashauri mtu yoyote anayekohoa au mwenye homa afanyie kazi nyumbani ili kuhakikisha anaepusha kuwa karibu na watu wengine na kusababisha maambukizi zaidi. Ya sita na ya mwisho, funika mdomo wako unapokohoa. Unapopiga chafya, unapokohoa, hakikisha kuwa unafunika mdomo na pua ili kuhakikisha uathiri watu wengine waliopo jirani na wewe. Inapohisi kuwa dalili za ugonjwa wa COVID-19, inatakiwa kujitenga na kuangalia kwa karibu afya yako kwa siku 14, huku ukipima joto la mwili mara 2 kwa siku. Endapo utaona hali yako inazidi kuwa mbaya, nenda hospitali, hasa kama umetoka katika nchi au eneo ambalo limeathiriwa na virusi hivyo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi ni Pasco Mwakioma, editor wangu ni Mudi TZA.